Mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, tupo hapa mkoani Morogoro katika kijiwe cha wadau wa soka Masika kupiga story moja mbili tatu na wadau wa soka. Hapa niko na mzee Jumanne Omari Mawe, lakini bila kumsahau mzee almaarufu kama Makwatson. Tupo hapa moja, mimi naitwa Sports Lady Maziwa. Tupo hapa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kupiga story moja mbili tatu. Mzee, heshima yako.
Asante.
Moja kwa moja leo tunataka kuzungumzia mwenendo mzima wa michuano ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Ukiangalia kwa vilabu vya Simba na Yanga tumeona kwamba mpaka sasa moto ni mkali sana kwa klabu ya soka ya Yanga, bado wanaendeleza kuonyesha makali yao, lakini vivyo hivyo Simba. Na ukiangalia kwa msimamo mpaka hivi sasa kuna nafasi kubwa sana ya gap la point. Mpaka sasa mwenendo wa ligi kuu, wewe kama mdau wa soka unazungumziaje?
Mwenendo wa soka unaendelea vizuri, na kuhusu swala la gepu kwenye soka lipo, lakini una wakati mwingine linakwenda linafutika na linapotea kabisa. Kwa hiyo linakuwa ni vitu vya kawaida tu, hata yule mtu wa nne anaweza kaja juu, wa juu akaja chini. Kwa hiyo ligi inavyoendelea haina ubaya, inaendelea vizuri, kwa sababu unaonekana ligi yenyewe imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila timu inapoingia uwanjani inajitahidi angalau ipate pointi 3, shindikana wanatafuta pointi 1 wanaondoka. Hii ligi imekuwa ni ngumu sana kwa sababu uwiano wa ligi wote unafanana. Sijaona timu ambayo labda ni mbovu, isipokuwa kufungwa ni moja ya matokeo ya soka.
Sawa, huyo ni mzee Jumanne Omari Mawe ambaye yeye amezungumza vyema kabisa. Lakini kwako mzee Makwatson, tumeona wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba.
Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Ukiangalia mwenendo wa timu yako ya Simba mpaka hivi sasa unazungumziaje?
Mwenendo wangu wa timu ya Simba ni mwenendo mzuri, licha kuwa tumeachana pointi mbali kidogo na watani wetu wa jadi, lakini tutamkuta tu
Utamkuta.
kutokana na mechi bado nyingi.
Ukiangalia kwa wachezaji ambao ni maingizo mapya pale kikosini, hamjapigwa kweli?
Hatujapigwa maana wachezaji wote wazuri, ila tupeane muda kidogo na wale wachezaji watakuwa pamoja na wenzao kama kawaida tu. Tunamwambia kocha kwamba mimi namwambia kocha kwamba asiwache kuwaweka wale wachezaji kuanzia dakika 90, dakika 45 ili wawe sawia pamoja na wenzao.
Kama mechi ngapi wapewe mfululizo kucheza ili wawe sawia na wenzao?
Mechi zote kwa ujumla tuseme wapate kucheza mechi zote wawe sawa na wenzao ili waje kuwa wanacheza vizuri.
Sawa mzee, tumeona kuna baadhi ya mashabiki na wadau wa soka wanazungumzia kuhusu kasumba ya marefali. Hii kwako imekaaje?
Kwa kweli marefari si wazuri sana na sio wabaya sana, isipokuwa kuna baadhi ya marefari wengine nafikiri wanakuwa kama na kitete jinsi wanavyochezesha, hasa wakichezesha hizi timu kubwa mbili kati ya Simba na Yanga. Wanajaribu sana kuleta tofauti, ni kwamba unakuta uamuzi wanaotoa mara nyingi unakuwa kama hautendi haki, kwa sababu unaweza kukuta kwamba mchezaji wa timu fulani amefanyiwa faulo, refa anapeta, lakini akifanyiwa mchezaji wawe wa Simba wa Yanga wanajaribu sana kuwalinda. Alafu makosa mengine yanayofanyika utasikia makosa ya kibinadamu, lakini mara nyingi unakuta wenyewe marefari wanakuwa wanatetemeka wanapochezesha kati ya timu ya Simba na Yanga. Wanakuwa na
Ni sababu zipi ambazo zinasababisha marefali kuwa na mkanganyiko wanapochezesha timu hizi kubwa za Simba na Yanga? Ni ubora wa vikosi ama ni kwamba timu na Yanga ndio timu ambazo zinawakilisha Tanzania?
mara nyingi wale marefa wanakuwa na wasiwasi, kwa sababu mara nyingi wanaogopa maneno. Yaani siku yote refa anapochezesha mechi inayomhusu Simba au Yanga unakuwa na matatizo sana, hata kama anachezesha vizuri, lakini bado unakuta bado yeye mwenyewe anatetemeka, yani anababaika. Wakati mwingine maamuzi ambayo anayoyafanya yanakuwa sio sahihi kwa sababu ya kile kitete alichokuwa nacho.
Sawa mzee, kwako wewe tumeona kwamba Simba na Yanga wamekuwa ni timu ambazo zinabebwa sana na marefa inasemekana. Wewe kama shabiki wa Simba, hii ni sawa kwa timu yako kuto kuonyesha kiwango ambacho wapo nacho mpaka waende wakabebwa na marefa?
Hii kubebwa kwa marefa wetu wa Kitanzania ni jambo la kawaida, wawe na kiwango wasio na kiwango, lakini kubebwa Simba na Yanga wanabebwa na marefa, kwa sababu refa yeye mwingine Yanga, refa yeye mwingine Simba. Kwa hiyo refa yeyote anayependa Simba anayependa Yanga akichezesha na timu nyingine tofauti tofauti, lazima ile timu itafungwa magoli mengi, hata kama ilikuwa na uwezo lazima itashinda. Sasa kwa mimi angalizo langu kwa marefa, Wasiipende tu Simba na Yanga, wapende na timu zingine zozote. Sio mpaka wao Simba na Yanga ndo waage wanachukuaga tu ubingwa au wawe bora tu, hapana. Na wao wenyewe wako bora, lakini marefa ndo chanzo kikubwa cha kuvuruga vuruga mechi zao kati ya Simba na Yanga na timu zingine. Lakini kama watachezesha kwa haki, basi timu zingine nazo zitapata matokeo kama kawaida.
Tukiacha Simba na Yanga na Azam ambao ni timu kubwa, wewe tukiachana na mkanganyiko wa marefali kwa beba hizi timu kubwa, ni timu gani ambayo kwa haraka haraka unaona marefa akichezesha kwa hali ambayo ni wanafuata sheria za mpira, ni timu ambayo inaweza ikachukua ubingwa?
Hapo kwa kweli swala lako liloniuliza zuri sana. Kwa haraka haraka naweza nikasema kwa timu kubwa kuanzia Simba, kuanzia Yanga mpaka Azamu, wale wanaweza wakachukua.
Timu nyingine ukiacha hizo,
Nikiacha hizo timu zingine, ukija chini unakuta EF na Mongo wanaweza wakachukua nao vile vile kombe.
EF na Namungo.
Wanaweza wakachukua kombe kwa.
Vipi kuhusu KMC ambao jana hapo wamepigwa 3?
KMC bana, zile tatu kwanza mimi nasema zilikuwa ndogo kwa sababu wachezaji wenyewe wa Yanga walikuwa si makini. Kama angekuwa makini hata goli 10 KMC ilibidi wafungwe, yani ilibidi kila mtu aondoke pale na goli lake uwanjani. Ila kutokana na wachezaji wenyewe hawana shabaha ya kufunga ndio umepata goli chache zile tatu.
Lakini jana refari alikuwa hajachezesha, hajapendelea Yanga,
Kwa jana kwa kweli mimi nilivyoona, licha kuwa mimi ni mpenzi wa Simba, refa jana alikuwa yuko very clear, kachezesha safi kabisa, hakuna cha upendeleo wala nini. Ila wachezaji wenyewe, narudia tena, wa Yanga walikuwa sio makini kwa kupata magoli. Lakini kama ingekuwa magoli yalikuwa mengi tu kwa kweli jana.
kwamba KMC hawana.
KMC hawana jipya, wale hawana jipya kwa sababu wao ukilinganisha wachezaji wao wakubwa ndio wametoka, wengine wametoka Yanga, wengine wametoka Simba, lakini bado hawana upinzani kuwazidi Simba na Yanga. Walistahili jana kipigo tu kitakatifu kikubwa, ila basi tu.
Yes, vipi kuhusu kiwango cha Mudathir Yahya ambapo tunaona kiwango chake kinakuwa ni kizuri kila baada ya mechi?
Nafikiri atakuwa anafata vizuri maelekezo ya kocha anavyomwelekeza na jinsi wenzake wanavyocheza nayo. Inakuwa kwamba kila baada ya muda kiwango kile kinaongezeka, kwa sababu inaonekana kwamba ameshafiti kwenye mfumo ambao anayefundisha kocha wao Bwana Gamondi.
Na vipi kuhusu wachezaji wageni kama tukimzungumzia Gwede?
Wale wachezaji sio wabaya, kwa sababu mchezaji unajua huwezi kumpima kwenye mechi moja, mbili au tatu, lazima ukae kwa muda ili aendane na wenzake, pale tutamuona mchezaji mzuri. Kwa mfano mtu kama Zidane wakati anatoka Juventus kwenda Real Madrid, ilibidi apate muda wa kukaa na Real Madrid timu nzima ile. Baadaye tukaona jinsi moto alivyowasha mpaka amefikia kwenye ngazi ya juu na amekuwa mpaka kocha timu ya Real Madrid ambaye aliweza kuchukua lile kombe la UEFA mara tatu mfululizo.
Na kwa haraka haraka tumeona timu za Simba na Yanga ambazo zinawakilisha Tanzania kunako michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kutokana na performances za vikosi vyetu vya Simba na Yanga, tutegemee kuwaona wapi klabu ya Simba na Yanga kunako michuano ya kimataifa?
Kwa sababu soka lenyewe la Kiafrika linafanana, litakuwa halina utofauti sana, isipokuwa tu na washauri kati ya Simba na Yanga inabidi waongeze sana juhudi, stamina, nguvu pamoja na akili na kufuata maelekezo ya makocha. Hawapo pabaya kwa sababu Simba nafasi ya pili, Yanga nafasi ya tatu, na timu ambazo zilizobakia nazo ni mechi mbili mbili, kila timu inabidi kujitoa mwanga tu mechi zote zilizobakiwa nazo kati ya Simba na Yanga washinde, ili waangalie mbeleni nani atakuwa amepata nafasi ya kwenda kwenye hatua ya mtoano.
Sawa.